Hello traders, naitwa Issa Bashe Omari, ni mfanyabiashara wa financial markets, of course ni forex trader kuanzia muda mrefu kidogo. Sasa hivi naendelea kutrade kwa kupitia hizi funding za Kisiki Capitals. So I'm here sharing experience with you today. So yeah, here we go. I have not been trading with Kisiki Capital for a long time, but nimeanza kutrade mwaka huu 2026, lakini haina maana kwamba sikuwa na trade kabisa funding programs. Nimekuwa ni trade funding programs, ninazijua, ninazielewa masuala ya rules na vitu vingi. Sasa kitu ambacho kimenifanya nije kuchagua Kisiki Capitals over others, kitu kikubwa na kitu cha kwanza ni kwamba mimi ni trader ambaye niko na aim na ninaifanya forex trading kama biashara. Kwa hiyo kama nafanya trading kama biashara, lazima niangalie mazingira ambayo yanakuwa yanani favor the most. Kisiki Capital iko nyumbani, iko Tanzania, iko East Africa, na kama trader ambaye nina aim with growth over time, lazima niangalie vitu ambavyo vitakuwa vinani favor kwa muda huo ambao nataka ni trade Kisiki, ni trade funded accounts. So Kisiki ipo nyumbani, rules zake zinaeleweka, hazina rules ambazo zinafanya watu waweze kublow account over time. I mean, kama ukiwa disciplined, ukiwa mtu ambaye una follow structure, una follow rules zako ambazo umejiwekea, na I mean, Kisiki Capital ni the best funding over never happened in Tanzania, in East Africa. Kisiki Capital programs naweza nikasema ni wote, kwa sababu Kisiki Capital programs ni programs ambazo zinawa favor almost users, ni user friendly, not just a beginner friendly or advanced traders friendly, but user friendly. What I mean by that ni kwamba Kisiki Capitals wamekuwa kuna supporting team ambayo inaweza kufanya upurchase account usiku, upurchase account muda wote ambao utakuwa umepurchase account, unapata account yako, details zako unakuwa unazipata. Lakini pia haijalishi umepata changamoto muda gani, ukienda kwenye customer care, ukienda kwenye watu ambao wanakusaidia, wanakupa ule msaada wa kimawazo kwenye hizi funding programs, unakuwa unawapata. Kwa hiyo na wale ambao ni advanced traders ambayo wako more focused kwenye consistency, not just finding the edge but consistency on their edge, they can use Kisiki Capital kwa sababu Kisiki Capital wako na funding programs ambazo zinafanya waweze kuscale up to 2 millions. So that's great for both of them. Yeah, mimi kama trader ninaamini kwamba katika financial markets there are only two things, either market which is controlled by buyers or sellers. So strategy ambayo ninaitumia ni kwamba ninaangalia mazingira ambayo either sellers au buyers wako katika control, na mazingira hayo ni mazingira ambayo kuna hizi sharp movement ambazo zimetokea. Kwa hiyo watu wanaweza wakasema kwamba ni order blocks, ni supply and demand, lakini mainly nimekuja ku advanced mwenyewe baada ya kuona kwamba kuna mazingira ambayo traders or I mean I can say this buyers and sellers wapo katika control, na mimi kama retail trader inabidi nitafute mazingira ambayo naweza nika capitalize from their moves. So my strategy is just basing on finding where buyers and sellers are and anticipating the move with their positioning. So yeah, that's it. Every trader, I mean every trader in this universe, in these financial markets, I believe has blown 1, 2, 3, or even other many accounts. What changes, I think, ni kwamba katika financial markets kitu ambacho inabidi ukibadilishe sio kitu kingine bali ni wewe mwenyewe, kwa sababu katika trading hamna boss ambaye atakuja ata kuinfluence ufanye kitu fulani, ata control ufanye kitu fulani. Kitu pekee ambacho utakuwa nacho kwenye trading ni kwamba uji simplify, uji amplify na uji control mwenyewe. Uji control mwenyewe, kwa sababu katika mazingira ambayo utakuwa unahisi unahitaji kuchukua trade, kumbe sio mazingira ambayo utakiwe kuchukua trade, sio mazingira ambayo unatakiwa kuchukua trade. Lakini kama mtumiaji wa hizi funding programs utakuwa unaelewa kwamba kuna hizi risk exposure zipo. Kwa hiyo nisha blow account mara moja, mara mbili, mara kadhaa, doesn't matter. Wote kitu ambacho kina matter ni kwamba nimekuwa nikijifunza kwenye hayo makosa. Nimekuwa nikicapitalize kwenye hayo makosa. Nimejifunza makosa mengi ambayo nimeyafanya, na kila siku Naendelea kujifunza kwa sababu bado developing trader, sio trader ambaye nimeshakuwa profitable kwa kiasi kikubwa, lakini najua niko na kitu ambacho ni very functionable over time. I must be honest with this. I've been trading with many prop firms, not many, but at least 2, 3. So I have some insight on these prop firms. So when it comes to Kisiki Capital, first of all, I have to congratulate them because kwanza hapo katika mazingira ambayo hakuwa na prop firm nyingi ambazo zimeanzishwa East Africa, Tanzania, hakuwa na prop firm ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo kwanza ni congratulations kwa Kisiki Capital, wamepiga hatua kubwa. Sio kitu kidogo kuweza kutengeneza vitu kama hivi, vitu ambavyo wa East Africa, wa Tanzania wanaweza wakanufaika. Na katika vitu ambavyo na imani ni challenges kwa watu wengi ni namna ambavyo tumekuwa tukizoea kutrade katika MT4, MT5, kwenye match trader na vitu vingine, lakini Kisiki Capital wamekuja na kitu kimoja ambacho kina comprehend almost everything. Kuna trading dashboard, kuna you can trade in their platform, you can do many things with their platform. So I think the most challenging thing is experience with this. Everything is all about experience. So when it comes to time, you can have experience with Kisiki Capital platform, and I think you can be love it. You're going to be loving it. There are a lot of mistakes new traders make. Of course, I make those mistakes. But for advice for today, I can say you have to risk very small of your account. Kama unajua bado ni beginner au ni mtu ambaye unaanza kwenye financial market, lazima urisk kiasi kidogo cha pesa ambacho upo nacho kwenye account. Wanasema ukiwa unaanza trading kuna hii bahati ambayo unakuwa nayo. Sidhani kama ni kwa watu wote, lakini kuna watu ambao tumeanza na trading tukiwa tuna bahati. Una place trade ya ujue unachokifanya, lakini washangaa dola 200 hii hapa, dola 100 hii hapa ipo kwenye account yako. Kwa hiyo unahisi kwamba tayari unajua namna ya kutrade, kumbe sivyo. Ni kama tu beginner lucky, beginner friendly, beginner lucky, kitu kama hicho. Kwa hiyo mistake ambayo inabidi wa avoid sana sana beginners, new traders, please just don't over risk your accounts. Kama account yako ni dola 100, just make sure au risk more than 2% of it. Just $2, risk $2 and aim for 3, 4. Yeah, because the main target is just to stay consistent on the market, not just to make enough money in the instant time, but ku remain katika hii financial market kwa muda mrefu. Kwa kama una uwezo wa ku risk small na uka remain kwa muda mrefu kwenye soko ukapata experience, na imani utakuwa umepiga hatua kubwa sana kuliko kurisk asilimia kubwa ukitegemea upate dola 1,000 2,000 kwa wakati mmoja, kitu ambacho kitakuja kugharimu sana. Okay. Sasa katika swala la progress ambayo nimeiona mpaka sasa hivi sisi nimeanza kutrade na Kisiki Capital. Of course nianza kutrade muda mrefu, ni almost nimeanza kutrade mwezi wa tatu mpaka mwezi wa nne nakaribia kuisha, na ni kitu kizuri kwa sababu nimeona progress kubwa ambayo nimeifanya. Ukiangalia nina account ya 25K, 25,000 US dollars ambayo nimeinunua almost sio kama wiki iliyopita, na nilikuwa nimechukua start account ambayo nilikuwa nimeangalia program jinsi inavyofanya kazi, nikawa nimesoma rules za kufanya kazi hivyo, nikawa nimejifunza vya kutosha kuhusiana na Kisiki Capital platform yake jinsi inavyofanya kazi. Kwa hiyo kwenye swala la progress ambayo nimeiona, of course ni imekuwa unmatched kwa sababu ni progress kubwa, progress ambayo imenifanya nione kwamba Kisiki Capital ni the best kwa upande wangu, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo ni kwamba Kisiki Capital wanakupa risk exposure kubwa kuliko target ambayo inakupatia uifikie. Nipo kwenye evaluation processes, nime trade kwa muda wa siku 5 mpaka saa hizi. Of course nipo kwenye faida kama dola 1,600, lakini bado kama almost 3 to 4, I mean 2% just to pass phase 1. And of course there is only phase 1 in funding programs like Kisiki Capital. So kama niki pass phase ambazo wameniwekea, inamaanisha kama nitakuwa able ku risk 1% of 25,000, that is 250 US dollars. Just think of it, Just progresses ni kubwa kiasi kwamba uki risk 1% unaweza uka make 2%, 3% ambao ni mshahara wa mtu mkubwa sana kwa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, progress ni kubwa, nina imani baada ya muda nitakuwa nime scale account yangu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo progress ni mzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naamini sana katika practice katika haya masuala ya financial markets, kwa sababu jinsi ambavyo una practice kwenye financial markets ndio ambavyo unakuwa unapata experience. Kwa mimi nashauri mtu kama bado hujaanza kutrade, ni muhimu kuchukua funded accounts ambayo utakuwa unaitumia ukapata knowledge, I mean ukapata experience, kwa sababu kikubwa sio knowledge. Knowledge kila sehemu inapatikana. YouTube knowledge ipo na sehemu zingine pia zipo, lakini ambacho kina matter zaidi ni practice ambayo umefanya kwenye financial market. Kisiki Capital wanakupa start accounts. Kama ukiwa umejiunga start account utakuwa una trade muda mrefu, utakuwa unaangalia risk exposure na vitu vingine. Kwa hiyo njoo Kisiki Capital, chukua account, chukua starter, just practice kitu ambacho umejifunza katika Instagram, kwa mentor wako, kwa mtu mwingine. Na ni kwa sababu unapata account kwa kiasi kidogo. Almost kwa sababu kuna discount code ya APRIL unapata almost 5, I mean 50% off. So ni kitu kikubwa. Njoo Kisiki Capital, chukua account, chukua starter account, just practice kitu ambacho umekisoma. Alafu baada ya hapo na imani utaona progress ambazo namna ambavyo utakuja kuiweka. Hiyo ni kwa beginner, lakini kwa watu ambao wako advanced, Kisiki Capital inatoa funding programs, funding capital kwa kiasi kikubwa, almost 2 millions, 1 million of course. Ni kitu kikubwa ambacho sidhani kama kuna sehemu nyingine ambacho unaweza kukipata kwa Afrika au kwa new environments. So should get an account from Kisiki Capital. Kitu pekee ambacho nahisi kama ningerudi nyuma na kukibadilisha, kwanza ni kuacha kuchase signals. Unajua ukiwa unaanza kutrade unakuwa una chase signals, unakuwa unatafuta ile njia ya haraka ya kupata pesa. Ukiingia Instagram kuna watu ambao wanaposti manini nini, watu kibao, lakini kumbe ile sio njia sahihi. Njia sahihi ni kukaa chini, kujifunza mwenyewe na kupata experience kwenye masoko ya kifedha. Kwa hiyo ningejifunza vya kutosha, lakini pia nisingepoteza muda kwenye kujifunza vitu vipya kila siku. Ningejifunza kitu kimoja, alafu pia ningeenda kwenye swala zima la kupractice kitu ambacho nimekisoma. Na ni sehemu ambayo ningepoteza muda zaidi kwenye hiyo sehemu, kwa sababu ni sehemu ambayo ina matter sehemu kubwa na inakupa psychological level mzuri kwenye trading. Yeah, that's for sure. Kama kuna kitu ambacho niko na uhakika nacho zaidi basi ni hicho hapo, kwa sababu miongoni mwa sababu ambazo zimenifanya nijiunge na Kisiki Capital kwa sababu ziko na scaling programs kubwa. Kwa hiyo mimi kama disciplined trader, mtu ambaye ninataka nipate long term growth kwenye financial markets, na kama nina treat trading kama biashara, ni lazima itakuwa nina aim masuala ya kuscale accounts. Kwa hiyo yeah, that's for sure. Ningependa kushukuru Kisiki Capital Community kwa sababu platform ambazo wako nazo za Discord, Instagram na Twitter, I mean X, ziko more supportive. I mean, ukiingia katika program yao, ukiingia katika website yao, kwenye channel yao ya Discord, unapata msaada almost kwa muda wote ambao utakuwepo katika channel zao. Kwa hiyo mimi kama ningetaka msaada wote basi nitaenda kwenye Discord au nitafuta admin moja kwa moja kwenye inbox yake. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru watu wa Kisiki Capital Programs, I mean wale traders ambao kwenye community kwa msaada wao ambao wamekuwa wameutoa, signal ambazo walikuwa wanatoa, I mean setups ambazo walikuwa wanashare kwenye platform. Ni kitu kizuri, kitu kikubwa sana ambacho kimenifurahisha. Na imani tutakuwa na huu moyo wa kusaidiana, tutakuwa na moyo wa kusapotiana sisi kama ndugu, kwa sababu imani tushakuwa ndugu, tushakuwa kwenye community moja ambayo ina lengo moja la kuweza kugrow maisha yetu. Kwa hiyo mimi kama developing trader ningependa kuwashukuru sana community ya Kisiki Capital.